Hili moto lilichomwa na binadamu wa kawaida kwenye eneo hili, na jengo hili, hili duka hili la Bwana Neli hili, viashiria vinaonyesha kwamba hapa ndani aliacha hela, na kuna kijana aliyekuja akafungua duka akachukua hela na akachoma moto kupoteza ushahidi. Na jeshi walipomshtua shtua hela akaenda kuzitupa, baadhi ya hela akazitupa nyuma pale, na ndio maana mnakuta kule nyuma kuna vipande vya 10,000 10,000 viko nje kabisa maduka ambavyo vilikuwa ni hela zilizotoka hapa Neli Mabegi. Jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kujua kama kuna mtandao wowote zaidi, ili wote waweze kutiwa nguvuni na waweze kupata adhabu inayostahili. Wakati fulani huwa mnaweza mkafikiri labda ni serikali au ni vitu gani. Ni nini? Kwa nini wafanya biashara ndio mnaoleta hasara hizi? Hapa leo kuna hasara kubwa imetokea kwa sababu tu ya wizi wa kijana mmoja kufuta ushahidi ili asikamatwe, na anapoulizwa anasema alijua litaungua duka moja. Kwa hiyo ndugu zangu wana Mwenge, acheni kuweka hela madukani. Hela akiiona kijana wako, vijana sio wazuri, atakuja kukutoa roho. Miezi miwili iliyopita mfanyabiashara wa Kariakoo alikuwa anajiandaa kwenda kufunga mzigo China, na amezoea kuweka pesa kwenye buti ya gari lake, na hiyo siku akajifanya ameweka hela kwenye buti, kumbe hakuweka kwenye buti, akaacha dukani. Na kwa bahati mbaya sana kilichokuja kutokea, hela alizokuwa nazo zilikuwa chache, zile nyingi akaziacha. Vijana wake wa dukani wakasoma racket, wakasomea majambazi. Anafika getini mlangoni, anaonyeshewa bastola kwamba atoe hela kwenye buti. Lakini mtandao wetu ukapata vizuri taarifa, na wao wako kwenye mtego wa kisheria ili mambo mengine yote yaweze kufanyika. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kwa dhati nishukuru sana jeshi la polisi, nishukuru sana mkuu wa wilaya, nishukuru sana kamati iliyofanya kazi hii. Nimeona nije nianze kuwashusha pumzi kwanza kwamba hapa wala sio serikali, wala hakuna mtu aliyechukia serikali kutaka kuchoma hapa, wala sio kuna jambazi kutoka nje, bali ni sisi kwa sisi ndio ambao tumeleta madhara haya. Yaani kwa lugha nyepesi, ni kikulacho kinguoni mwako. Kwa hiyo ndugu zangu, nimeona leo tuje tuwape hii hatua ya awali ya uchunguzi, na hatujaishia hapo. Jeshi la polisi linaendelea pamoja na kamati yote, pamoja na wenzetu wa zimamoto, wanaendelea kufanya ufuatiliaji wa kutosha ili kuhakikisha kwamba wote waliohusika hapo wanabainika vizuri mapema iwezekanavyo. Na tumesema pia kama kutakuwa kuna kibali ambacho kinahitajika kwa ajili ya kuanza kujenga tena hapa upya, wale wote mnaohusika na vibali kuanzia Kinondoni na mahali pengine pote, toeni kibali hiki chapchapu ili eneo hili lirudi tena kwenye hali yake, kwa sababu hali za uchunguzi na viashiria vyote ambavyo vinaonekana, chukueni mapema ili angalau jengo hili lisibaki hivi lilivyo, kwa sababu sasa pia ni hatari, hata kama kuna upepo mkubwa unaweza kutokea. Kwa hiyo baada ya kusema haya, ndugu zangu, nimeona nipite hapa niwaeleze haya kidogo, na naombeni endeleeni kutulia, msileteane fujo ninyi kwa ninyi, kwa sababu hata huyu bwana Neli huyu tena huyu naye ndugu yangu huyu, na yeye amekula hasara si chini karibu ya milioni hata 100, tena si chini hata zaidi. Lakini hatuwezi tukasema kwamba huyu bwana Neli au yeye ndiye alituma watu waje wachome. Hapana, hata yeye mwenyewe alipaniki wala hakuelewa nini kinaendelea. Na tumefuatilia message za mawasiliano tujue mambo mbalimbali, lakini huyu bwana naye ni mtu mwema, na yeye hapa amekula hasara, na hiyo hela pia kwa ajili ya sikukuu. Kwa hiyo amekula hasara hela iliyoibwa, amekula hasara hela ambayo imeunguza vitu ndani vya mabegi na vitu vingine vya namna hiyo. Sio yeye tu, pamoja na wengine wote 32 kama ambavyo mkuu wa wilaya amesema hapa. Kwa hiyo sisi tunaendelea na mchakato wa kisheria na tunaendelea pia na yale mengine yote ambayo niliyasema siku zile, yale litakalowezekana basi tutakaa pia tuweze kuangalia nini cha kufanya, lakini mwisho wa siku tuwe mabalozi wazuri ili maduka yetu yaendelee kuwa salama. Mmenielewa jamani? Jamani, mmenielewa vizuri? Basi baada ya kusema haya, asanteni sana. Mungu mwema abariki sana. Haya.